Kwa hiyo tumeshindwa kuleta vile vifaa kwa sababu kuna mgogoro. Na huu mgogoro wakati unaanza, yule mkurugenzi alikuja akawaondoa wale walinzi waliokuwepo. Lakini sasa tunasubiri ili sasa ule mgogoro uweze kukamilika, tuweze kukamilisha, tulete hivyo vitu, tuendelee na kurusha matangazo katika hii wilaya ya Rombo. Mimi ni msimamizi wa vituo vyote vya matangazo ya IPP hapa mkoa wa Kilimanjaro. Katika kituo chetu hiki cha Rombo, kituo hiki kilianza za mwaka 1994 na mimi niliajiriwa hapa mwaka 2004. Kwa hiyo wakati niko hapa ilitokea lile tangazo kwamba mitambo yote ya digital izimwe. Kwa hiyo na sisi ni kituo tuliweza kuzima kwa sababu tulikuwa tunarusha matangazo ya analogi. Kwa hiyo baada ya kuzima analogi tuliendelea kukaa hivyo bila kuweka kitu chochote hapa, lakini tukawa na mpango wa kuweka redio tatu, East Africa Radio, Radio One na Capital Radio. Lakini wakati tuko kwenye huo mpango ulitokea shida kwamba kuna mgogoro wa kiwanja kati ya ITV na manispaa hii, halmashauri ya Rombo. Kwa hiyo tulishindwa kufanya hivyo. Baadaye tukawa tumeondoa mnara wa zamani na vifaa vya zamani ili tuweze sasa kuleta vifaa vingine. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunasubiri mgogoro uishe ili tulete, lakini ule mgogoro bado umeendelea kuwepo. Kwa hiyo tumeshindwa kuleta vile vifaa kwa sababu kuna mgogoro. Na huu mgogoro wakati unaanza, yule mkurugenzi alikuja akawaondoa wale walinzi waliokuwepo. Lakini sasa tunasubiri ili sasa ule mgogoro uweze kukamilika, tuweze kukamilisha, tulete hivyo vitu, tuendelee na kurusha matangazo katika hii wilaya ya Rombo. Ni kweli kabla ya hapo tulikuwa tumeplani sisi kuleta redio ambazo tutataka tutumie frequency ya ile tunayotumia Moshi, lakini sasa watu wa Rombo hawawezi kupata tena matangazo ya Radio One wala ya Capital wala ya East Africa Radio. Kwa hiyo mgogoro huu umeweza kuathiri wasikilizaji wetu wa mkoa huu wa wilaya hasa hii ya Rombo. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani huu mgogoro uweze kumalizwa na halmashauri, lakini na ITV wakae pamoja ili huu mgogoro uweze kukamilika.
Nilikuwa mfanyakazi wa ITV Radio One kituo cha Rombo, na baadaye nilihamishiwa kituo cha Moshi na mwisho nilihamishiwa kituo cha Dar es Salaam, na mwaka wa 2024 mwezi wa 5 niliachishwa kazi. Wakati nikiwa kituo cha Rombo 2021 kulikuwa kuna mgogoro wa kiwanja cha kinachomilikiwa na ITV Radio One Rombo, na ilitokea mkurugenzi kuingilia eneo hili na kulifunga eneo la kituo. Mali iliyokuwa imebaki ndani ya kituo ilikuwepo ni gari langu aina ya Kiriku Suzuki Injection wakati kituo kinafungwa, na kulikuwa pia na kibanda kilichokuwa ndani. Mgogoro huu uliendelea na eneo likawa limefungwa hadi hii leo. Naomba kampuni inisaidie kuelezea ukweli kwamba gari ile ni mali yangu, na hata wafanyakazi wenzangu nilikuwa nafanya nao wanatambua kwamba mali ile ni ya kwangu mimi binafsi na nilikuwa naimiliki mimi, na hata nilipokuja hapo wanatambua kwamba mimi ndiye nilileta lile gari na liko hata hivi leo. Naishi ni ya tabu kwa kweli, kwa sababu gari lile lilikuwa linanisaidia kupata mahitaji, nilikuwa naweza kupata hata angalau hela ya kula, hela ya kusomesha watoto, na zaidi ilikuwa nabebea majani kwa ajili ya mifugo yangu. Hivi sasa hivi mifugo imeisha, sina, siwezi kuwatunza, siwezi kuwalisha kwa sababu gari sina. Gari lile limekaa pale linaharibika, linaoza na wala sijui litarekebishika vipi.